Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kwetu sisi akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa na Allah. Miongoni mwa sifa hizo Allah anasema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni sehemu ya tatu ya jinnu ashiq. Leo ni sehemu ya tatu ya jinnu ashiq, na hapa tuna kichwa cha habari kinachosema a'rad allati tash'uru biha almar'a almamsusat min aljinni alashiq, dalili anazoweza kuziona mwanamke aliyepatwa na jini ashiqi. Yaani mwanamke aliyepatwa na jini ashiqi atajitambuaje kwamba mimi naye nimepatwa na jini ashiqi? Ni kama haya yafuatayo. Naomba tuendane pamoja ili yale unayolalamika nayo mama yangu uweze kujua kwamba kweli sasa kwa tatizo hili kweli majini ashiqi kwangu imekuwa ni mtihani. Tunasema tataarad almar'atu alkathiri min almudayaqat bisabab aljinni ashiqi, wanawake wengi wamekuwa wakitokelezewa na dhiki za aina mbalimbali kwa sababu ya jini ashiqi, sawaa tilka mudayaqati kanat min aljinni au min alins, sawasawa hayo mambo yakiwa ni ya mambo ya kijini au yakiwa ni ya kibinadamu. Wa min tilka alalamati, ama hizo dalili ambazo mwanamke anaweza kuzitambua ya kwamba anaye jini ashiqi katika mwili wake, na jini ashiqi ameshakwisha kukufanyia wewe kwamba wewe ndiye mke, yani hana mke mwingine zaidi yako, na wewe pia umeshatengenezewa mazingira, yani huwezi kumtamani mwanamume wala huwezi kuwa na mume wala huwezi kuolewa, bali wewe tayari unaye wa kwako wa peke yako peke yako katika hali za namna hiyo. Sasa moja ya dalili za mwanamke kuweza kujitambua ya kwamba anaye jini ashiqi ni kama hivi ifuatavyo. Tunasema kuthratul ahlami wa takrarihi bitariqati ghariba, ni mwanamke kuwa anapata ndoto za mara kwa mara zenye kujikaririsha kwa namna tofauti tofauti, zinakuja katika hali tofauti tofauti. Wakad yati alahlami almar'ati an tariqi hulmi, asema mwanamke anaweza kuwa anajiwa na mwanamke mwenzake katika njia ya ndoto. Yati fihi aljinnu ashiqin ala hayati zawjiha, anaweza akaja jini ashiqi katika ndoto yako wewe mwanamke, lakini akiwa na umbile na muonekano wa mume wako, au maashuqiha, au akaja katika maumbile ya yule ambaye wewe ndiye kipenzi chako, akaja katika hali ya namna hiyo, au habibaha, au katika hali ya mpenzi vile vile, yani akaja katika hali ya namna hiyo. Wenyewe wanasema anaweza akaja katika njia picha ya mume wako, anaweza akaja kwa picha ya hawara yako, anaweza akaja kwa picha ya mdangaji wako, anaweza akaja kwa picha ya kibuzi chako, anaweza akaja kwa picha, yani vyovyote vile iwavyo, kaifama kan, vyovyote vile iwavyo, anaweza akaja kwa picha za namna hiyo kwa mtu unayemjua, au akaja kwa picha ya baba yako, au akaja kwa picha ya kaka yako, na ikawa katika hali hiyo, ikawa inakutokelezea usingizini. Fanaudhu billahi min dhalika. Au qad tara almar'atu annaha fi farq au tazawwajat, anasema au mwanamke anaweza akawa anajihisi usingizini yupo sambamba, yani tayari ameshaingiliwa kimwili, au anaweza akajihisi usingizini kwamba anaolewa mina shakhsi kad taarifuhu au la yaarifuhu, anasema kwa mwanamume ambaye anayemjua au asiyemjua, watamma ziwaji, na ndoa ikawa ikakamilika usiku kwa usiku huo huo, nao tayari ukawa ni mke wa kiumbe fulani. Wayahduthu an kulli hadha almuasharatin kamila, na haya yote muashara wote muungamano wote huu utaweza kukamilika usiku huo huo. Watahlumu almar'a, na mwanamke atakuwa anayaota yote matendo yote yanayofanyika usiku, ameolewa, amechumbiwa, akaolewa na amepelekwa kwa mume, na hapo kwa mume ikaanza mambo ya tendo la ndoa, Mkapika na kupakua kama kawaida jinsi ilivyo. Qad tahlumu aidha, pia mwanamama anaweza akaota fil yaqadha, yani akiwa baina ya kulala na ule umachomacho, bisababi kuthrati almuthirati allati tuthiru biha aqliya. Anasema anaweza akawa anapata njozi ambazo ni zinazotokana na nafsi yake mwenyewe, kutokana na athari miongoni mwa athari ambazo zilizokwisha kumpata na zikasumbua akili yake. Fayanzilu minha almani, kitendo hicho mwanamama huyo akajikuta ameashkika, amepata ashki mpaka sehemu zake za siri zikawa zimekwisha kuwa tayari, kana kwamba anataka sasa muda wa kukutana na mwenza wake upo tayari. Lakini kumbe maskini ya Mungu ni mawazo tu na ni fikra na ni akili tu imekwenda mbali zaidi. Hali hiyo inamtokea akajiona kana kwamba tayari ameshapatwa na mbegu za kiume katika tendo. Hasa moja ya suluhisho la tatizo hilo, na mimi nikakuletea dawa hii inaitwa Jinnu Ashiqi. Naambie mama yangu, naambie dada yangu kwamba na wewe ni muhanga wa matatizo hayo ya jini ashiqi, nikupatie dawa hii kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Dawa hii ni mujarabu sana, dawa za kisuna hizi ambazo hazina kimiaia, yani hazina chemical za aina yoyote, zitaweza kukuondoshea matatizo hayo kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Ama dalili ya pili ya mwanamama kujitambua kwamba amepatwa na jinu ashiqi, tunasema karhu ziwaj wa adami raghabati fihi, ni tatizo la mwanamama kuto kupenda, yani kukarahika kuolewa. Yani ukimwambia kuna mchumba anataka aje akuoe, nani? Mimi niolewe mimi? Kuolewa tabu tu, kuolewa ni shida tu, kuolewa sijui ni vitu gani vitu gani. Hata hao walioolewa wamenishinda mimi, mimi wananishinda nini? Kama kuvaa navaa vizuri, tena pengine navaa vizuri kuwashinda wao, tena hata kula ninakula vizuri kuwashinda hata hao walioolewa, nalala pazuri, afu nini nikaolewa. Kuolewa utumwa. Yani anaweza kaweka maneno kede wa kede kiasi kwamba ukadhani hivi huyu mtu ana akili timamu kweli, lakini ndio akili yake ndivyo inavyomtuma. Sasa karihu ziwaj wa adami raghbati fihi, ni mwanamke kukarahika kuolewa na wala kutokupendelea jambo la kuolewa. Yani akiambiwa jambo la kuolewa ni tatizo, ila akiambiwa tatizo jambo la kuziniwa, yeye kwake hilo lenyewe halina shida. Sasa anakataa nini, anakubali nini? Subhanallah. Lakini pia wakad takrahu almar'atu jinsiya ar-rajul hatta la yaktaribu minha ahadun ghairu jinnu ashiqi. Na pia mwanamke huyu ana kawaida vile vile kukarahika kutokuguswa na mwanamume yoyote yule. Mwanamume yoyote akimgusa kwake ni ugomvi. Hata mwanamume kumsogelea mwanamke huyo ni tatizo, lakini mwanamke huyo anapendelea sana kuguswa na janamume lake la kijini linalokuja usiku na kuanza kucheza naye michezo ya kiutu uzima. Hili ni tatizo. Ukiliona tatizo hilo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi kaka yangu nakuomba kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa kila alichokujalia, na mimi nipate jinu ashiku. Dawa hiyo inaitwa jinu ashiku, ili niweze kuondosha matatizo haya. Imefikia sasa wewe na mume wako ni ugomvi, hutaki mume hata kuguse. Wapo wanawake namna hiyo. Yaani mwanamke ni mume wa mke wa mtu na wanalala kitanda kimoja, lakini mume akimpelekea hata mkono kumgusa, subhanallah. Kuna ile Kiswahili wanasema kipepsi. Yaani mwanamke anaweza akatoa kipepsi, hebu niache huko. Mke wangu ni, hebu niache bwana, mimi nimechoka. Yaani mwanamume anaweza kapigwa kipepsi mpaka akashangaa, hii ni kitu gani? Subhanallah, nimeoa au nimeoa bouncer? Katika hali za namna hii, huyu mwanamke usiweze kumkasirikia we mwanamume, jua huyu ana matatizo tayari, ameshapatwa na jini wa ashiqi. Ama dalili nyingine tunasema ni dalili ya tatu ya mwanamke aliyepatwa na jini wa ashiqi, tunasema shuuru biharakatin auratin wa khasatan fi farji sawaa kana muthiran lishahwa au harshu wa hukatin au harakati jimai. Yani mwanamke huyu atakuwa na dalili hii ya tatu. Isikilize vizuri, dalili hii ya tatu ni mwanamke kuwa anahisi harakati harakati sehemu zake za siri. Yani kuna harakati, yani kama kawaida inavyojulikana, mtu anapokuwa na mwenza wake kuna sehemu ambazo zenyewe ndizo zinakuwa na harakati zaidi ya vitendo kuliko sehemu zingine. Sasa sehemu hizo yeye akawa anahisi kuna harakati kana kwamba kuna mtu ambaye anafanya harakati hiyo kwake katika sehemu hizo za siri.
Sawaan kana muthira alshahwa, ikiwa kana kwamba hayo anayahisi kana kwamba akiwa katika ile hali sasa ya matamanio, mwanamke huyu labda amepiga deki we sasa kapiga deki mpaka imekuja sasa ile hali ya kuwaza kwamba na mwanamume yuko hapa sasa, ndo anatekeleza ile tendo. Maana wapo wanawake wengine katika hali ya namna akapiga deki kweli kweli mpaka hisia zake zikamwambia sasa hapa mwanamume yupo na yuko anatenda hilo jambo. Subhanallah. Lakini katika hali ya namna hiyo, au huka wa harakatu jimaa, au akawa na ile mwasho anajikuna na kadhalika. Haya yote ni matatizo ambayo ya jinn wa ashiq wa ihmirari fi mintaqati alfarji au taqarruhati, na hapo itaweza kutokelezea dalili kwamba sehemu hiyo pakawa pameiva, pakawa pamebadilika, ile ngozi yake imebadilika rangi, na hasa kwa wenzetu kama wazungu, Waarabu na nini, yani akipiga deki sana mpaka ile sehemu inakuwa kama imevia damu kwa sababu ya kujinogesha yeye mwenyewe bila kuwa na mwenza wake. Ukiona dalili hiyo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, naitaka dawa hiyo ya jini ashiqi biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupatia. Ama dalili ya nne ya mwanamke kujitambua kwamba anaye jini ashiq, tunasema kad yadhhiru aljinnu ashiq lilmar'a fayadhhiru laha ariya. Anasema mwanamama mwanamke aliyepatwa na jini ashiq, mara nyingi wakati mwingine huwa anadhihirikiwa na janaume linakuja likiwa mtupu. Subhanallah, hii ni hatari sana. Biashkali mukhtalifa, tena janaume hilo litamjia mwanamke huyo kwa ashkali, kwa namna tofauti tofauti. Wakati yani anaweza akaja kama baba, akaja kama kaka, akaja kama shemeji, akaja kama hawara yako, akaja kama mpenzi wako, akaja kama yani tofauti tofauti itakavyokuwa. Wakad yanalu minha suan fil yaqdha, na hali hiyo itamletea matatizo mwanamke huyo wakati atakapokuwa ameamka usingizini, au athna inaumi, au wakati kati ya usingizi wenyewe pia anaweza akapatwa na matatizo. Wa dhuhuru shaitanu wa warida fil Qur'anil Karim wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anaweza kashangaa, hivi inakuwaje mtu amuone shetani usingizini au hata katika umacho? Sema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo yamedhihiri. Tunasema jambo hilo la kumuona shetani limedhihiri au limethibiti katika Qur'ani, na jambo la kumuona shetani limedhihiri, limethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika Suratul Anfal aya ya 48, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh zayyana lahum shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani naqasa ala aqabaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbal alamin inni akhafu Allah inna Allaha shadid al-iqab. Katika hali ya namna hiyo. Sasa haya ni maneno ambayo yamethibiti katika kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Ama dalili ya tano ya mama mwanamke kupatwa na jini ashiki ya kumjulisha, tunasema tash'uru zawjati bi anna alladhi yujami'aha ghairu zawjiha athnai jima'i. Mwanamama anaweza akawa katika kutekeleza ndoa yake yeye na mme wake. Sasa wakati wanaendelea kutekeleza ile ndoa yake, akajihisi tu kwamba huyu niliye naye mbona kama si mume wangu huyu, mbona kama ni mtu mwingine mwingine huyu, kwa sababu akajenga picha kwamba mimi kwanza mume wangu namjua, yupo hivi, yupo hivi, mabega yake yako hivi, kifua chake kipo hivi, miguu yake ipo hivi, magoti yake ipo. Sasa mbona huyu yuko kama hivi? Lakini kumbe huyu aliye naye ni mumewe wa haki kabisa wa kibinadamu, ila yeye akili yake na mawazo yake na macho yake pia akawa anamwambia huyu si mume wako. Hilo ni dalili ya tano ambayo inamjulisha mwanamke huyu kwamba amepatwa na jini wa ashik.
Au tashuru ba'da jimai annaha tujamiu min ghairi an tara ahada, au mwanamke huyo akawa anajihisi kwamba yeye anafanya tendo la ndoa tena bila kuhisi kwamba yuko peke yake, bali anahisi yuko na mtu katika hali ya namna hiyo. Au an yujamiaha akthara min wahid fil ani, au akajihisi mwanamke huyo kwamba anafanya tendo la ndoa kwamba yuko na wanamume zaidi ya mmoja tena kwa wakati mmoja, akawa anahisi hivyo. Au anna zawjiha yujami'aha fi dubriha duna an yahdutha minhu dhalika, na au mwanamke huyu akawa anahisi kwamba anaingiliwa kinyume cha maumbile na mume wake wa ndoa, hata kama jambo hilo halipo, lakini mke huyu akawa anahisi vitu vya namna hiyo. Mwanamama akiona dalili hii ambayo ni dalili ya tano, atambue ya kwamba anaye jinu ashiki. Na dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, naambie tu, wala usiogope ukanionea aibu, la bali mficha maradhi kifo mfichua. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, hayo unayoongea, yani kama unaniona na mimi nataka dawa hiyo ya jinu ashiki, wallahi na mimi nitakupatia na nitakufikishia popote pale ulipo. Upo Tanzania, mkoa wowote ule, upo Rwanda, upo Burundi, upo Uganda, upo sijui Kenya, upo sijui nchi za mbali huko, nchi za magharibi za Asia na bara la Ulaya, nitakufikishia hii kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili ya sita ya mwanamke kujitambua kwamba anaye jini ashiki, tunasema tashuru almar'ati ahyana biyadi tulammis jasadaha au tudaibu sha'raha. Asema mwanamke anaweza akawa anahisi kwamba kuna kiganja cha mkono kikimpapasa papasa mwili wake au kikichezea chezea nywele zake na mambo kadha wa kadha. Au tashura bi anna shakhsi yuaniquha wayujadhibuha ilaihi, au akahisi kwamba kuna mwanamume ambaye yuaniqu, yani anamkaba kweli kweli, au anamkokota mpeleke kule anakotaka kwenda, min amamin au min khalfi, ampeleke kwa mbele au ampeleke kwa nyuma. Hali hii na dalili hii ya sita ukiona, jua hiyo ni jini ashiki. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ile uliokuwa ukionyesha inaitwa jini ashiki, na mimi nitakupatia dawa hiyo. Sasa hali kama hiyo tunasema kad tasilu biha ila an yuthira ash-shaytani shahwatun inda alfattati. Hali hiyo inaweza ikampelekea kwamba sheitani huyo akaweza kuleta athari mbaya ya kishahawa kwa mabinti zetu, hata annaha tahtiku bikaratiha, kitendo ambacho kitampelekea binti huyo kuharibu bikira yake, biasbaiha, kwa vidole vyake yeye mwenyewe huyo binti, au alat ukhra, au kwa kutumia chombo kingine. Binti utamkuta analala usiku, anaota kuna jitu linakuja linampapasa papasa, linamshika mshika kifuani, sijui linamshikashika tumbo, linamshika mshika mgongoni, mara linapeleka mkono sehemu za siri. Sasa hali hiyo mpaka anajikuta yule binti kama bikra yake imekwisha ondoka kwa matatizo kama hayo. Ukiona dalili hiyo, hiyo ni dalili ya jini ashiki. Ama dalili ya saba ya mwanamama kujitambua kwamba anaye jini ashiki, tunasema nufuru zaujati min zawjiha, ni mwanamke mke kumkimbia mumewe, maa adami wujudi al-infirazat al-mahabaliya allati tashalu amaliyatu al-jinsiya ma'ahu, pamoja na mwanamama huyu hata afanyiwe mchezo namna gani, afanyiwe nani romasi ya namna gani, mwanamama huyu sehemu zake za siri huwezi kuzikuta kamwe zikiwa na tayari, ikiwa na ule uteute wa maandalizi ya kuweza kukutana na mwenza wake. Utamkuta bado ni mkavu, mchezee unavyomchezea, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kwamba mtu asiweze kukutana na mke wake kabla almudaaba, kabla ya kuchezeana. Kwanza umuandae mwenzako. Wazungu wenyewe wanaita lomas, na sisi tunasema ni kumwandaa mke, lakini muandae muandaavyo, sehemu zake za siri bado ni kavu kweli kweli, zinakukodolea macho namna hii. Hilo ni tatizo kubwa ambalo linaashiria kwamba mama huyu anaye jini ashiki. Fatashuru bialami kathiran athnai muasharati lahu. Anasema katika hali ambayo wewe sasa mwanaume ukaona, basi ngoja tu tulimalize jambo. Utakapomwingilia mke wako atakuwa anasikia maumivu makali sana, watazdadu sukhuna aljismi, na itazidi hali ile ya msuguano baina yako wewe na yeye katika hali ya namna hiyo. Wala tajibu anta Tulamisa hazauja, na hali hiyo itampelekea mwanamke kukuchukia na hatotaka hata wewe mume uendelee kumgusa. Ukiona hali hiyo, tambua dada yangu unaye jini ashiki. Ukiona hali hiyo wewe baba yangu kwa mkeo, tambua mke wako anaye jini ashiki. Mwambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka jini ashiki kwa ajili ya mke wangu. Mwambie, naambie Sheikh Hamisi, na mimi nataka dawa ya jini ashiki, mimi dada yako nikae sawa, nitakuja kuachwa na shemeji yako. Wallahi na mimi nitakupatia na itaenda kuondoshea matatizo yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana, katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema waqad tashuru almar'atu athnaa almu'asharati ma'a zawjiha biharqatin au yatiha nazifun faj'ata. Anasema mwanamke anapokuwa katika muashara, yani makutano yeye na mke na mume wake, anaweza akajikuta mwanamke huyo anapata joto kali sana sana, lakini pia akawa anatokwa na damu zikawa zinaanza kumtoka. Au tashuru anna zawjiha anifu jinsia fatanfiru minhu, au akamuhisi mume wake kama ana mabadiliko au mwili wake kiungo chake ni kikubwa sana kiasi kwamba mke huyu akaona namna hii nitakufa, bora mimi nikimbie. Hali za namna hiyo. Ama dalili ya tisa ya mwanamke kutambua ya kwamba anaye jini ashiki, tunasema dhuhuru buqa zarqai wa wujudu alami fiha, ni maana mama kujikuta kwamba ana kijialama kama kijibarango, edha usoni, kifuani, tumboni, mgongoni, sijui sehemu ya zasiri, mapajani, kibarango ambacho si cha kawaida, kidoti ambacho kishiringi ambacho si cha kawaida, na sehemu hiyo pakawa panawasha au panakuwa na maumivu. Wa dhuhuru duwali, na kupatwa na hali ya kizunguzungu mama huyo, maa wujudu juruh fil raqabat wa jismi, asema au akawa anapata tu majeraha ya ajabu ajabu katika koromeo zake au katika sehemu za mwili. Qad tadhharu kal'ad, hayo mambo yanaweza yakadhihiri kwake kana kwamba ni matatizo ya kawaida, lakini si ya kawaida. Lakini tatizo la dalili ya 10 tunasema taakhuru duratu shahriya, ni mwanamama kuchelewa kuingia katika muda wake wa mwezi. Tataakharu nuzulu duratu shahriya ladan alfatati, mabinti wengi sana huwa wanachelewa kuingia katika muda wao wa mzunguko wa mwezi. Watakhtalifu mawaidiha, na hata hivyo binti huyo hata kama akipata mzunguko wa mwezi pia ile mauidu yake ya mwezi wake unakuwa unabadilika. Tarehe 15 mwezi huu, tarehe 25 mwezi huu, tarehe 30 mwezi huu, tarehe 5 mwezi huu, tarehe 7 mwezi huu, tarehe 20, yani vinakuwa havieleweki eleweki. Huyu ni dalili ya jini ashiki katika hali za namna hiyo. Wakati tataghayabu kathiran au yahduthu aksin, katika hali ya namna hiyo inakuwa itamletea shida, itamletea mabadiliko au italeta kinyume cha hivyo, ambayo itakuwa ni nazifu ambayo si ya kawaida, ambayo ni ile rakabati zinaweza zikatokelezea kwake, ambayo rakabati ni damu zinazomtoka mwanamama kwa sababu ya shetani kuchezea kizazi cha mwanamama. Hiyo ni dalili ya 10. Ama dalili ya 11 tunasema antara almar'atu mutazawwija fil manami annaha turidu ziwaje au annaha satatazawaj min arrajul ma'rufi au majhul. Ni mwanamama kujiona usingizini kwamba anapenda sana kuolewa, anapenda kuolewa, au akawa anajiota usingizini kwamba mimi nitaolewa na mwanamume mzuri, mwanamume mwenye pesa, mwenye, yani anakuwa na ndoto hizo, lakini hapati watu wa kuja kumchumbia, hapati watu waliokuwa maarufu anawataka. Katika hali ya namna hiyo, wewe mama unaye jini ashiki katika hali ya namna hiyo. Lakini pia watakulu linafsiha fil manami, wakati huo anawaza hayo maneno, kisha anajirejea yeye mwenyewe huyo mwanamke, anajisemea hivi, kaifa atazawaju wa ana mutazawijatun asla, sasa mimi nitawezaje kuolewa wakati tayari mimi nina mume? Yaani usingizini anawaza aolewe na mtu maarufu, mtu mzuri, mtu mkubwa, mtu mwenye cheo, lakini wakati huo katika hali ya kawaida mwanamama huyu anaye mume, lakini usingizini hapo hapo anajiuliza, sasa mimi nitaolewaje hali ya kuwa mimi ninaye mume? Huyu anaye jini ashiki. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa hiyo ya jini ashiki. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, hizi ni dalili takriban 11 nimeweza kuelezea zinazoelezea jini ashiki kwa upande wa mwanamke. Dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, bibi yangu, shemeji yangu, usione aibu, usione shida. Mimi si mtu shida.
Mimi ni msikilizaji kwa watu wote, awe Muislamu, awe Mkristu, awe mpagani, awe Buda, awe mwabudia mti, mimi nitakusikiliza madamu wewe ni mwanadamu na unataka ponyo ya mwili wako, nitakusikiliza. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa hiyo uliokuwa ukionyesha ambayo inaitwa Jini Ashiqi, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia dawa hii ambayo ni mujarabu sana sana sana, ili iweze kuondoshea matatizo yako inshallah. Nikutakie kheri na fanaka tele katika maisha yako. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.